Haya mtazamaji, huu ni mwendelezo wa episodi ya 7 na hii ni sauti ya Mr. Informer Michael Lukindo. Karibu sana. Mimi niko tayari kuishusha burudani hapa mtazamaji, nina shauku kwelikweli katika episodi ya 7 hii.
触动了心，
Ni matumaini yangu kwamba una enjoy hapo ulipo, na kama una enjoy basi weka komenti yako, sema tu burudani iendelee.
留一片桃花纪念。
Basi tamthilia yetu inaitwa Stolen Love, na kila kitu kuhusiana na Stolen Love nimekwisha kuambia.
缘没的
Umeweza kushuhudia matukio kadha wa kadha kwenye episode iliyopita,
土一年暮，
na hakika ni wakati mwingine basi tunaendelea katika episode ya 7.
青史中
Basi nataka nikwambie burudani bado mbichi kabisa. Kuna utamu mwingi sana mbeleni.
望前路，
Achana na tulikotoka huko mtazamaji, weka mkao wa kula kwa sababu huu ndio wakati wako wa kufurahi.
心望你留在爱你的路。
Wakati huo pia basi nikukumbushe mtazamaji ya kwamba tunayo channel mpya ya YouTube. Channel hii basi ni kwa ajili yako wewe shabiki yangu namba 1. Channel hii inaitwa Mr. Lukindo. Tafadhali naomba nenda kwenye channel hii, subscribe kwenye YouTube ili tuweze kuwa sambamba.
萧家长子楚义。
Basi mtoto wa kike alianza kutafakari mambo kadha wa kadha katika mahusiano yao. Kama ambavyo unaweza kuona, aliweza kutafakari vitu vingi sana juu ya mambo ambayo aliwahi kupitia yeye na mpenzi wake.
陆氏云
Anamwambia, mimi Lu Yunxi nitampenda Shao Chuyi,
萧家长子愿以此婚书证
na kupitia barua hii basi ni kuthibitisha upendo wangu kwake mbele ya Mwenyezi Mungu, katika mwezi, katika jua, wakati wote nitakuwa naye na kudumu naye, mimi na yeye milele.
天地为日月为鉴。
想问
Ah, kijana handsome, afu mtoto wa kike wa moto. Utaniambia nini bwana wewe?
心上
Kijana alioa kisu kweli kweli.
月儿，
Toto fulani hivi alikuwa merembo, jamaa naye akala kiapo pale.
今生今世我都不要和你
Akasema nataka kudumu nawe daima.
不行，
Mtoto wa kike akasema si shida, mimi niko tayari. Anamsogelea anamwambia mimi na wewe tutakuwa daima, yani mpaka mwisho wa dunia.
凉快，
Ogopa sana mtoto mzuri akikwambia maneno haya, yani akisema mpaka mwisho wa dunia, unakuwa unaamini kwamba ndio hivyo itakavyokuwa.
多少
Uzuri nao unachangia jamani, au unasemaje?
当时人海中
Kwa hiyo mtoto wa kike alipokuwa pale ndani katika kambi ya jeshi, ofisi ya Shao Chuyi, ofisi ya ex wake, alipata vile viapo, jamaa mpaka leo bado anavyo. Ndio sasa aliposikia general anakuja, akaamua kusogea kando kidogo.
哭了。
Kwa nini unalia? Umeumia?
我自己来就行。
Naweza kujiangalia mwenyewe.
周家与太子都知道，我们正在彻查此案。
Unajua kwamba yule bibie Lady Zhu pamoja na Crown Prince wote wanajua kwamba tunachunguza hii kesi.
周家必受重创。
Baada ya kupata ushahidi wa kutosha, familia ya Zhu itateseka sana. Nisingependa uingie katika matatizo. Basi binti alipojisahau kidogo, jamaa akaurudisha mkono katika eneo lake. Unajua mkono ulikuwa umeama katika kifundo chake pale. Basi ni utamaduni wake mwamba huyu
手给我。
kukaa karibu na bibie na kuzungumza naye kimahaba. Basi jambo la kwanza, kumbuka bibie alichukuliwa ile mlete mlete ile na askari yule. Princess alimchukua mlete mlete ile, mzobe mzobe ile, Uswahilini wanasema mburahati, mko wapi jamani? Basi binti alichukuliwa mzobe mzobe, akapelekwa katika kuhojiwa maswala ya ubadhirifu na mambo kama hayo. Sasa mchizi anampaka dawa, lakini paka yake sasa
我一个二嫁
anamwambia, unajua mimi tayari nimekwisha olewa mara mbili, na ndio maana nimeweza kuipata nafasi hii kubwa.
女，认识的我了。
Sasa nasimamia mpaka hata ghala la chakula lile.
将军在战场上流的血都是明的，
Akamwambia kuna uwezekano kule ulikotokea Au yale uliyoyapitia ni magumu sana, na inawezekana umemwaga damu kulikotoka kutokana na yote aliyokupata.
在周家，
Lakini mimi sasa nishaolewa na Zhou Yanyu. Huyu sasa ni mume wangu kwa sasa. Kwa hivyo usijali napitia nini.
我这么一个人。
Anamwambia mimi nitatafuta namna ya kusurvive. Basi mwamba hakutaka kubishana naye sana. Nje hapa tunampata princess akiwa ameamua apige sasa naye kinywaji. Zamani zile kulikuwa hakuna glasi, kwa hiyo hizi ndo zilikuwa ni kama glasi zenyewe.
公主
Mtu anaweza kuweka pombe kwenye bakuli.
刚接手粮铺，多有冒犯，但君
Pole sana kwa kile mke wangu amesababisha.
着实
Naamini imekuwa ni usumbufu kidogo, hata wewe pia kidogo umepata tabu mheshimiwa.
回家。
Naomba niruhusu nimchukue nimpeleke nyumbani. Akamwambia wala hayuko hapo, yuko huko ndani katika kambi hiyo. Sasa unajua kama kawaida yetu tunasemaga huyu jamaa nywele nywele huyu. Yolo yolo, lege lege.
燕云，我没事。
Yanyu, mume wangu, mimi niko sawa.
将军，
Generali, cousin, asante sana kwa kumtizama mke wangu. Nendeni nyumbani. Mwamba anatoka kibesi kimoja tu. Jamaa mbabe sana huyo. Sasa lile jibu kidogo kama mwamba hakulipenda lile. We mbele ya mke wa mtu umeshakaa na mke wa mtu ndani huko, sijui umemfanyeje fanyeje.
将军粮一事，
Alafu unamwambia nendeni nyumbani.
父皇本来就宠他，
Unajua baba anampenda yule binti.
权现已下令，让二人。
Baba ametoa maagizo fulani. Hii kesi pia anataka ichunguzwe.
臣有一计，
Mimi nina wazo bwana Crown Prince.
使他们自漏
Nina wazo la kuwafanya wa panic. Utaniuliza kwa nini Yanyu yuko na Crown Prince licha ya kwamba Crown Prince sio mtu poa. Yuko na Crown Prince kwa sababu yeye ni mwalimu wake.
之外，
Huyu jamaa ni Grand Tutor.
愿意帮
Huyu Yanyu ni Grand Tutor. Huyu jamaa zoba huyu.
除掉小。
Basi akamwambia mimi ninalo wazo. Nataka tushirikiane mimi na wewe ili tumnyoroshe Chuyi.
皇帝诏曰：
Kwa neema ya mheshimiwa,
义功勋卓著，忠君
leo nimepewa tamko kutoka kwa mheshimiwa kwamba Shao Chuyi ambaye sasa yeye ni jenerali mkuu wa wakuu wote wa majeshi, leo atapewa cheo kingine, na mfalme ameonelea kwa mchango wake katika taifa, basi Shao Chuyi
温婉贤淑，权特与流云公主共结连理，以
anakabidhiwa kwa Princess Liu Yun.
愿二人
Wao wawili watapendana daima.
白头。
Kwa tamko la mfalme wanatakiwa kujiandaa kwa ajili ya harusi yao. Unaweza kuona mheshimiwa mfalme amemtunuku binti yake Grand General. Mara ya mwisho unaweza kukumbuka mbele ya mfalme alimuomba mfalme afanye chochote, atoe neno ili basi mwanamke wake aweze kurejea, lakini akaishilia kupigwa viboko 80. Sasa leo mfalme ameamua kumtunuku binti yake kabisa kabisa.
我们会
Sana muinua mwanamke wake, akamwambia vipi, umechoka? Twende ukapumzike mpenzi wangu. Chui yuko hapo anasikia kila kitu. Inauma sana na anakuaga na hasira sana. Jamaa akitembea naye anampetipeti kweli. Mpenzi wangu angalia usije ukajikwaa. Sasa amekaa pale na tamko kashalibeba lile. Hiyo maana yake ni kwamba amekubaliana na kila kitu. Unaweza kuona hata yule aliyekuwa akisoma tamko alivyokuwa anatetemeka. Maana yake huyo Shao Chuyi akichukia yeye atapanga, akichukua ni shingo chini. Na hakuna mtu anaweza mwambia kitu lolote. Arusha anakuambia huwezi niambia kitu lolote. Kitu lolote ndo nini? Sasa binti tazama katika mkono wake kama ameumia kidogo. Upande ule unaweza kuona mwamba alikuwa anapita pita kule akiwa na mbamba katika kordo kordo zile.
将军找我，
Akawa amemuona binti yuko pembeni pale. Sasa binti anamwambia usinisogelee, weka tu huko huko. Unajuaga huyu jamaa huwezi mzuia. Ndo kama ameambiwa sogea.
表嫂
Anamwambia vipi, una uhakika?
出周家粮铺。
Hivi kwa nini hutaki kuacha kazi katika lile ghala la chakula lile?
相信将军与公主琴瑟和鸣，
Ninatumai unajua ya kwamba umepewa mwanamke anayekufaa.
加一个公道。
Niache sasa kwa mwana nitapata nafasi ya kulisafisha jina la familia ya Zhu.
周家为朝廷募粮解忧，已数十载，
Mimi familia yangu ilifanya kazi katika ghala la chakula kwa miaka 10.
但昭昭之
Hata kama watanitafutia kesi hawa, Nachojua ni kwamba hata mbingu na ardhi zimeshuhudia mimi sina hatia yoyote.
好一个昭昭之心！
Hakika ardhi na mbingu umepatia ulivyosema.
我只怕曹操之
Kwa hiyo unadhani zitafungua mdomo kusema kwamba wewe una hatia?
分清是非曲。
Hauioni picha kubwa iliyoko mbele yako?
周家之心，
Akamwambia familia yetu sisi pamoja na mimi tuko upande mmoja, na mimi nitaipambania na kuitetea, haijalishi nini kitakachotokea.
周家，我自是眼明些了。
Naomba utaniwe radhi, acha mimi nikapumzike.
一手现实之上，群龙，
Nani aliyesema kwamba unaweza kuondoka kirahisi namna hiyo?
此 时你也要出头，可我不想。
Kwa nini unawatetea watu hawa wabaya ambao wametutendea mambo maovu?
将军这是做甚？
Tafadhali General, hebu jiangalie unafanya nini hapo. Hiki unachokifanya si sahihi mbele za watu.
了婚配。
Nakuomba mheshimiwa, nakuomba tafadhali. Kutokana na uungwana wa binti na namna alivyozungumza, basi ikabidi jamaa muachie tu. Unaweza kuona jinsi ambavyo ile kitu ilikuwa kama imemkamata hivi.
我已是当朝的准驸马，
Kwa hiyo hiko ndicho ambacho umeamua kuchagua, sio?
军粮这一案，公主自是不会有半点姑息。
Binti hakutaka kusema chochote, akawa anamsikiliza. Tukamwambia ikiwa tutawagundua hawa familia ya Zhu kuwa wana hatia ya kugushi vitu na kufanya ubadhirifu katika kambi ya chakula ile ya jeshi ya chakula, basi sisi tutakachofanya usitulaumu, maana yake na wewe uko upande wetu. Binti ile ilimgusa ile, akamsogelea kidogo, alafu akamwambia sikiliza, sasa wewe utaitwa Prince Consort
愿你与公主
na sasa nitakuita mheshimiwa.
白首不相离，
Nina imani wewe pamoja na princess mtazeeka pamoja na mtapendana pamoja daima.
宝剑同行。
Mtazamaji, ukiitwa Prince Consort maana yake wewe ulikuwa labda pengine umezaliwa sio katika familia ya kifalme, unaenda kuoa mwanamke katika familia ya kifalme. Tangu ile siku utakayoenda kumwoa mtoto wa mfalme ambaye ni princess, wewe utaitwa Prince Consort. Nafikiri imeeleweka, eh? Hiyo ndio maana yake. Kwa binti akatembea hatua chache, baada ya kufika mbele anageuza shingo yake. Iliandikwa katika Luka, kitabu cha Luka. Mkulima aliyeshika jembe tayari kwa kulima, kisha akageuka nyuma, afai katika ufalme wa.
有人二人，
Utamalizia katika sehemu ya comment. Sasa basi tazama, princess akiwa anapita pita katika korido anakutana na mumewe mtarajiwa.
我们去和父皇谢恩吧，正好。
Twende tukamshukuru baba kuhusiana na swala hilo la ndoa. Hapana, labda siku nyingine. Sasa hivi niko busy mimi.
你受伤了？
Wewe umeumia? Anacheki nguo hivi na damu za kutosha. Mwamba ndo akaelewa kwamba basi binti katika mkono wake kuna uwezekano alikuwa na jeraha.
无妨，练兵，
Hata usiwe na shaka. Labda ni jeraha tu limetokeza hapa wakati nafanya training kidogo.
我知你对他还有情，
Ninajua kwamba bado una hisia kwa yule mwanamke wewe.
有情如何？
Kwa hiyo
无情又如何？
kuna nini kinachojalisha?
立下此婚，
Tamko la mheshimiwa baada ya kulitoa, kwani nimekataa?
既未拒绝，定会奉旨。
Sijakataa wala. Nimetii tamko la mheshimiwa.
正因你是驸马，
Inabidi ujue kwamba wewe ni Prince Consort kuanzia sasa hivi.
让 对手落下口，
Acha hizo tabia za kujiwekaweka karibu na ex wako basi.
你不能糊涂。
Unatakiwa kujua kwamba unatakiwa kukaa peke yako, ujitenge ili kwa ajili ya ndoa yako. Naomba ufikirie hayo niliyokuambia.
谁是谁非，
Nimeshaelewa. Mimi ni mtu mzima, najua mazuri na mabaya. Yaani jamaa kapewa mtoto na mfalme mwenyewe, mheshimiwa, mtoto huyo hapo, mwangalie mtoto huyo hapo huyo. Mtoto mzuri kabisa, kijana bado yani bado jamaa anang'ang'ania past yake. Anang'ang'ania ex tu. Lakini mtoto naye sio poa huyo. Huyo ndo Yunshi mwenyewe. Da, jamaa kila akimpigia hesabu mtoto mzuri kinoma. Binti alikuwa anatembea kwenye mvua, ghafla akashangaa imekata. Kumbe ni mpenzi wake.
当先着凉。
Kamkingia mwavuli. Sasa umeona leo tena jamani, tumethibitisha zoba yetu. Kumbe wakati bibi anaongea na yule jamaa kule muda wote, Yeye alikuwa anamsubiria nje na mwavuli.
已经下雨，
Asubiria jamaa amalize kule, akitoka binti anampokea, anaona twende nyumbani.
作业7年，
Ah, tapata wapi mimi mambo kama haya? Basi tazama, akamwambia sikiza nikwambie. Najua yale yanayotukabili mbeleni. Mimi na wewe inabidi tuwe imara. Kwambia nilikuwa nafikiria
还是不愿意将粮铺的账目交出。
ningeweza kupewa vitabu vya hesabu vya kutunza kumbukumbu, lakini najua hawatanipa. Jamaa akamwambia mimi nitakusaidia.
我的要变好，
Sasa nikuulize, mkakati wetu kabla hatujaoana ulikuwaje? Unakumbuka? Lakini jamaa akatafakari kidogo. Ni mkakati gani huo mtazamaji? Kabla hawajaoana mkakati ulikuwa ni huu. Siku ile mama yake na Shao Chuyi alipofariki baada ya ile talaka, alimkabidhi binti huyu ambaye basi alikuwa ni mkwe wake, aolewe na binamu ambaye ni Yanyu, Zhou Yanyu, huyu hapo. Kwa hiyo yule mama aliaga dunia pale, lakini binti tayari alikuwa na ile barua. Akamwambia Zhou Yanyu, mimi sitakubaliana na wewe kuolewa moja kwa moja, lakini kama niko hai lazima nilipize kisasi kuhusu familia yangu.
嫁你，我就
Huyu jamaa Zhou Yanyu alimsikiliza. Binti akamwambia, ikiwa utanioa ujue utaingia katika shida nyingi sana.
有一事，
Mwamba akamwambia, mimi nina siri.
任何人提及。
Hii ni siri ambayo sijawahi kumwambia mtu yeyote.
周萧时
Unajua yule mama yangu Lady Zhou yule si mama yangu wa kunizaa yule.
竟与我有杀母之仇，
Na asingemuua mama yangu mimi, basi leo ningekuwa naishi kwa furaha sana.
也所教养。
Amenikuza kama mama kwa kunilea, amenitumia mimi kwa kila jambo, na katika familia tulionayo sasa nina imani kila kitu alichofanya amefanya kwa kusudi fulani.
这一
Binti akamwambia sawa basi, Kwa kuwa umeniambia hilo,
你许给楚义，
ninajua unaelewa kwamba yeye ndiyo chanzo cha kila kitu kinachohusiana na maisha ya Chuyi.
还争王
Kwa hivyo hata kama mume wangu Chuyi amefariki, nimeshaamua mimi tangu ndani yangu moyoni mwangu kwamba nimeapa sintampenda mwanaume mwingine tena.
嫁其他男人，
Chuyi ni yule mwanajeshi yule. Basi huyu jamaa akamwambia, nisikilize Yunshi. Unakumbuka wakati fulani niliwahi kukwambia kwamba
我被寒气伤了身
mimi mwili wangu tayari pia umechoka sana na hakika sintoweza kuwa na watoto tena. Yaani ni kwamba jamaa sijui nini kilimpata, hana uwezo wa kuzaa.
后，
Akamwambia sasa kutoka leo
孩子就是我的孩子。
mwana mtoto wa Shao Chuyi, mtoto wa mumeo, atakuwa wangu, na ninaapa leo kwa Mungu akinisikia nitamchukulia kama mwanangu.
天，
Hapo unapata picha kwamba mumewe yule mwanajeshi Grand General alipoenda vitani na kuuawa huko kama ilivyosemekana, huyu bibi alikuwa na mtoto tumboni.
答应我，
Basi mwanamke huyo akamwambia, basi ikiwa utaniahidi hilo, nimekubali kwamba nitafunga ndoa na wewe, lakini nikuambie kitu kimoja, kubaliana na mimi, inabidi uungane na mimi katika mambo yani anamwambia utanisapoti katika kulipiza kisasi, lakini usijihusishe.
便嫁与你，不许。
Hao ndo makubaliano ambayo waliyaweka walivyokuwa usiku huo pamoja wawili. Ndio binti leo kamkumbusha, je, unakumbuka makubaliano yetu?
云溪，
Akamwambia Yunshi,
你太苦了，
kwa kweli umepitia wakati mgumu sana.
不想让
Mimi kama mume wako siwezi kukuruhusu uendelee kupitia hali hii ukiwa mwenyewe.
言语，
Ni mtu mmoja anamshikaga tu namna hiyo.
你
Ametolewa mikono, akamwambia wewe unanijua mimi vizuri. Ninaposema jambo langu sijawahi kugeuka. Nimeshasema nitalipiza kisasi kuhusu familia yangu. Nimeshaamua nimeachana na Shao Chuyi.
对你的承诺
Na wewe basi timiza upande wako wa ahadi kama tulivyokubaliana.
粮铺，
Akamwambia kuhusiana na ghala la chakula.
切
Sasa hivi kuna ugomvi na mafarakano juu ya mambo ya kisiasa.
只会行于
Ukiendelea kukaa pale katika lile ghala ni kama umejiweka katika ncha ya kisu, kisu kikali. Akasema ndio naelewa, lakini nilingoja kwa miaka 7 na sasa tumefika hapa tulikofika.
已经过来了，些局面。
Siwezi kuishilia hapa.
你明知道此事与党争，
Wewe unajua kweli kuna mzozo kuhusiana na mambo ya siasa,
但不能把你耕耘多年的清正之名收
lakini haiwezi kuzuia mkakati niliopanga kwa miaka 7 niishilie njiani.
要有任何的愧疚，
Akamwambia, hebu nikuulize, haujihurumii?
我心甘情愿，
Mimi pia natamani nikufanyie kitu, hata nikufundishe basi, labda pengine inaweza kukusaidia kuelewa mambo ya ubadhirifu, mambo ya kudokoa dokoa fedha za umma, athari zake na adhabu yake ni kali kiasi gani.
父更不应该
Sasa anamkumbusha juu ya kesi inayoendelea kwamba ikiwa ataendelea kubaki katika lile ghala la chakula, Basi hii familia ya Zhu inaweza kumuingiza shidani zaidi.
罚了。
Akamwambia tuondoke hapa, mvua inazidi kunyesha. Hatimaye mtazamaji, mvua haikukatika. Kwa kadri majira alivyoendelea kusogea, kitisa tisa alasiri bado mvua ilikuwa ikiendelea kunyesha. Huyu ni Lady Lin, kigagula mwingine. Wakati bibi akipita pita katika korido hizi, mke mwenzie akamuita,
就把府中铺子里的人都收服
najikuta tu sasa hivi yani wewe kila mtu ndo anakuona wewe sijui nani.
的账目，
Nasikia umeomba mpaka vitabu vya hesabu eti vya kutunza mahesabu. Akataka kuvitupa kwenye maji. Tafadhali wifi usivitupe.
靠着一张红妹子的脸，
Kwa hiyo kutokana na urembo wa hiyo sura yako,
铺着吃
kwamba wanaume hasa Shao Chui, Zhou Yunyu wamejikuta watu wanakugombania.
主母的位置，
Ukaona uichukue mpaka nafasi yangu. Kamwambia nisikilize ndugu yangu, mimi sikutaka hayo yote yatokee.
为何不回府？
Akamwambia unajua kwa nini mumeo anakataa kurudi nyumbani?
向往自由，
Ni kwa sababu anataka uhuru, lakini mama ndo anayemzuia.
教极严，寄予科考要
Vikwazo anavipata kwa mama yetu, mama mkwe.
是
Na sasa mumeo amemchoka huyu mama mkwe. Anafikia wakati sasa huyu mama mkwe anakutumia wewe kama mkwe wake katika kufanya mipango michafu. Nisikilize mke mwenzangu.
二弟是否对你说
Mumeo si alikwambia lakini ya kwamba atakutorosha ama hajakuambia?
要 带你离开？
Alikuahidi, si ndio?
只要你愿意，
Basi ikiwa unahitaji pengine litokee hilo,
你可以拥有夫君的宠爱。
wewe nataka nikwambie ukweli, kama ukimzalia mumeo
孩儿的绕膝，
kila kitu kitakuwa. Akampokonya vile vitabu, akaanza kupitia haraka haraka na kumbuka kumbuka yaliyoandikwa.
现在
Lakini basi Lady Lin hakuwa na haraka hata ya kumpokonya. Akamwambia tayari umekwisha chelewa mbona?
再说我的事儿，多少
Pamoja na hayo, hivyo ni nani wa kunihukumu mimi? Akamsukumiza kwenye maji.
二代早就变成糖了。
Zama uko ufia huko wewe mwanamke. Sasa uzuri ni kwamba Shao Chui hakuwa mbali. Kwa hiyo akazama mule ndani katika ule mto chap chap, akaenda kumuokoa Lady Lin. Kigagula naye kapiga mbio, yani faster faster. Mumewe na Lady Lin ni mtoto wa Lady Zhu au Madam Zhu. Jamaa jina lake anaitwa Yandru. Ni kijana ambaye bado hatujamuona katika episodi zote, bado hatujamuona. Lakini inadaiwa kwamba anakimbia mambo ya masharti ya mama yake na vitu kama hivyo. Hataki kabisa kukaa na Lady Lin. Kwa hiyo mpaka leo ndio maana huyo binti hajazaa.
日又受惊枪
Daktari Chen akatoa taarifa kwamba huyu bibie ni mshtuko tu.
出体，
Nafikiri atakaa sawa tu, ni jambo la muda.
我去开药方。
Haya, acha nitafute dawa. Mtazamaji, tamthilia inaitwa Stolen Love. Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Baada ya mwamba kumtoa bibie pale kitandani, yani anajikutaga kama mkewe vile. Huyu ni mke wa mtu, kumbuka mume wake anaitwa Yanyu. Jamaa akamchukua mwanamke, akamvua nguo, akampeleka bafuni, sehemu kama hiyo ambayo ina maji ya moto. Najua bibi alikaa kwenye mvua na nini, basi sijui ni hofu kwamba anaogopa mwanamke asije akapigwa na yani homa au nini. Kawasha mishumaa kabisa nini na nene na nene, alafu akazama naye kwenye jakuzi nini. Mtoto wa kike anakuja kuamka hivi, anayemuona ni Grand General mwenyewe.
表嫂，
Anataka kuinuka, anamwambia tulie basi.
我方才才刚救了你。
Unajua kwamba nimekusaidia wewe, nimeokoa maisha yako.
大将军之
Tafadhali basi naomba tusahau yote yaliyopita basi. Unafanya nini?
罢了，
Hebu tulia basi.
这药浴是吴太医替你调的。
Dr. Wu amesema kwamba umepata mshtuko kidogo. Hebu sikiliza. Unajua ndio kwanza umeamka. Mimi nitakuacha basi hapa uoge peke yako.
别进来！
Sasa princess naye alikuwa anakuja. Ikabidi jamaa mzuie. Wewe usiingie huku. Princess akatupa taulo pale.
有些话我
Sidhani kama nahitaji kurudia tena kukwambia hiki kitu.
调查了陆云溪，
Nimemtuma mtu kuchunguza masuala ya Yunshi.
放4 年恢复后，
Na kama tukigundua na yeye anahusika tutamhukumu haraka sana.
夫 人厌弃，
Nafikiri pia Lady Zhu hatapenda kuona tunaichukulia uzembe hii kesi.
就一路被提拔。
Halafu tunasikia kama huyo bibie pia amepandishwa cheo sijui.
利用你的深情，
Sasa hata kama Lady Zhu anamtumia labda pamoja na cheo alichonacho, mimi sitaangalia hicho.
父皇一向重文轻武，
Unajua baba mara kwa mara amekuwa akiwapendelea viongozi wa serikali.
就会
Prince Su pamoja na wewe mtaishilia kupoteza uaminifu kwa baba. Sasa kule nako wamegongana. Unajua ile ya kugongana mara umemgonga mtu lipsi.
莫不是旧疾犯了？
Hapo director amepatia sana. Hebu niambie shida nini? Vipi umejitonesha lile jeraha?
对，我就
Ndio lile jeraha linauma kidogo. Haya, toka nje basi.
好，安歇。
Haya basi, endelea kuoga. Laiti princess angejua mule ndani kuna mwanamke mwingine, sijui hata angefanya nini. Basi mtoto wa kike akamwangalia jamaa kifua, anaona kinatoka maji tu. Unajua lile jakuzi linatoa maji fulani hivi yana mvuke mvuke hivi wa joto joto hivi. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi kama yani unajikuta kama unatoka yani jasho sio jasho. Yani tunatumaji maji fulani hivi tunatoka kwenye ngozi hivi. Huyo binti alivyoona tu ile kama ikamchanganya, angalia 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 vimacho vinacheza cheza tu yani. Hatari sana yani. Basi huku na huku naambiwa mwamba kapambana mpaka bibie katoka kwenye jakuzi.
公主刚
Akamwambia sasa mheshimiwa,
他的话当回事。
naona mimi siwezi kuongozana nawe kila mahali. Akamwambia angalau umetoka kule ulikotoka, kwenye maji ya baridi na I mean kwenye mvua, mara kwenye mto. Sasa angalau uko vizuri kidogo. Basi mwamba anampetipeti kinoma ex wake huyo. Jamani, ukipata ex anayepeti hivi, mnaachana tena kweli hapo eh? Si hatari tupu hiyo.
很 可爱，
Mwambie mheshimiwa, mbona unakuwa mkorofi?
有没有
Yaani hata binti kumwambia aondoke hawezi kumwambia kwa nguvu. Maanake jamaa kichawi akiamua siondoke haondoki.
帮表弟珍惜这一段来之不易的姻缘？
Mwambie najua kama umechoka. Na mimi ndoa yangu nawe ilishaisha.
表嫂点拨的，
Uko sahihi kweli, ni sawa, sikatai. Mtoto wa kike anajiuliza sasa ataongea nini kingine? Mara mume wake huyu hapa. Hiyo njia waliotoka ni njia ya bafuni. Yaani kama ni kufumaniana imeshafumaniwa mpaka basi. Ngoja tuone atafanyaje sasa hivi. Leo ameona wivu kwamba mbona anamfunika na nani lake, jaketi lake, kamtupia jaketi lake. Afu akamwekea la kwake yeye. Alafu tuende zetu nyumbani. Kama kawaida yake. Leo kuna ka message fulani atatoa au hamna cha message yoyote, huyo kasepa. Yaani katika wanaume ambao jamaa hawezi kumwambia kitu ni huyu general. Hata mkuta na mke wake saa 9 ya usiku, yeye atachukua mke wake ataondoka. Naona karudi. Baada ya kumtoa nje akarudi bwana.
你口口声声说她是你妻，
Mara kwa mara umeendelea kusema kuwa ni mkeo, sio?
又为何对她的所言所行？
Lakini mbona hauangalii matendo yake?
我做决定，
Nitaendelea kumsupport kwa maamuzi yake kila wakati, hata vitendo vyake pia.
我都会支持。
Utaendelea kumsupport?
你护得了她吗？
Je, unaweza kumlinda pia?
那你呢？
Je, wewe unaweza kumlinda?
平平静静生活了7年，
Umekuwa mbali na sisi kwa miaka 7.
海滩，你还会
Tangu uliporudi unatuletea matatizo tu. Mwamba akamwangalia.
其为我操心，
Naomba tafadhali kaa mbali na yeye.
海 他一点。
Usitake tuingie kwenye matatizo. Alafu akaondoka zake. Leo naona amepiga mkwala leo. Alafu ndo amesepa zake. Mapenzi nyinyi. Kijana ameshindwa kumove on kabisa. Unapewa mtoto na mfalme lakini bado unamwaza ex wako tu.
殿下，
Mheshimiwa, leo Lady Zhu anaingia katika chumba cha Crown Prince, anampata hapo mwanae ambaye ni Yanyu.
太子托我转
Anamwambia mheshimiwa amenituma nikwambie hajisikii vizuri leo na hawezi kutoka pia.
为养不便，我可代为。
Ikiwa una jambo lolote utaniambia mimi.
燕玉，
Wewe Yanyu,
你在朝中一向清廉中正，
nafikiri umekuwa kidogo unasubira wewe katika baadhi ya vitu.
你的宝，
Ni nani aliyesema kwamba unaweza kujihusisha na haya mambo? Unadhani ukipata matatizo kuna atakaye kulinda? Mambo gani mama? Unazungumzia kuhusiana na ubadhirifu au ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye uchunguzi?
他能登上太子，
Ni tangu lini wewe umeanza kuwa msaidizi wa Crown Prince?
你又是太子太傅
Wewe ni mwalimu wake tu. Nani aliyesema kwamba unaweza kuwa msaidizi wake?
了。
Naomba tafadhali jiweke mbali.
陛下要查军粮，
Ikiwa mheshimiwa amekubali kwamba mimi nisaidie kufanya ninachofanya, kuna shida gani?
做出警示，效尤。
Ikiwa utabainika na wewe mama umo katika jambo linaloendelea sasa, sintojali kuwa wewe ni mama yangu.
你只要是出一人顶，
Nitahakikisha kwamba na wewe pia utatolewa kama mbuzi wa kafara. Wakamsogelea karibu.
答
Jambo muhimu ni kwamba hili haliwezi kupata ufumbuzi kwa sasa.
周
母亲，父亲曾教导儿子，周家不是物，而是
Nisikilize mama. Baba alinieleza kila kitu. Ninajua siri zote zinazohusu familia.
继续得陛下去。
Na sasa kama nitapata kuaminika zaidi na mheshimiwa mfalme, ujue mimi pia nitakuwa na mchango, nitaweza kukulinda wewe na familia kwa ujumla.
云溪刚接管粮铺，
Mke wangu hivi sasa amekuwa ndo msimamizi wa ghala la chakula.
还望母亲。
Mama, naomba umsaidie kuwa naye karibu. Mama alikasirika kwelikweli leo, kijana wake kabisa ambaye huaga anamdharau, afu sio mtoto wake wa kumzaa.
西
Anawezaje kuniambia mimi? Ananipa amri kama nani?
死忤逆，这都是情种，
Anakiuka amri yangu mimi? Huyo mpuuzi kabisa huyo anamtetea nani? Yaani huyo Yunxi ni nani?
都想爬到我头，
Nataka kunicontrol mimi, hamtaweza.
那就别怪我。
Usinilaumu chochote kile nitakachofanya, sintokuwa na huruma. Huyo ndio Lady Zu Kigagula mwenyewe. Wapi vigagula? Basi amekasirika, unaambiwa mpaka usiku hana usingizi. Kuna watu wakikasirika.
仍不见好转，
Mama, unajua hali yako imebadilika hivi siku za karibuni.
补医再来看诊。
Kwa nini tusimuite Dr. Chen akuangalie?
我是心火难消，
Ni kwa sababu ya msongo wa mawazo mwanangu.
真有孝心，我解了。
Ingelikuwa basi unanijali, ungenisaidia kutatua baadhi ya vitu vyangu. Mama mnafiki huyu. Mtazamaji, nikiwa naendelea kuzunguka zunguka katika kiti changu hapa, basi ndio tumefikia tamati katika episodi ya 7. Ni matumaini yangu ya kwamba umeenjoy mtazamo wa kila kitu ulichokipata katika episodi ya 7. Nimeenjoy mimi pia kuisimulia hii uzuri kabisa, na bila shaka basi tutakutana kwenye episodi ya 8. Jina langu mimi bwana naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Asante sana kwa kuwa nami tangu tumeianza episodi hii mpaka tumeifikia hapo. Nataka nikuambie kutakuwa na mwendelezo tena wa episodi inayofuata 8, 9, 10 na kuendelea. Unachohitaji wewe usikae mbali na channel yangu, hakikisha tu uko na mimi sambamba. Lakini pia basi si kwamba nina channel moja mtazamaji, nina channel zaidi ya moja. Nina channel kubwa nyingine inaitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Pale ndio kijiwe chetu kikubwa ambacho tumeanza nacho na kimefika mbali, tukapewa mpaka na tuzo yetu. Basi nataka nikwambie mtazamaji, unakaribishwa kuongeza familia. Karibu sana katika channel yetu ya Michael Lukindo Mr. Informer. Kuna tamthilia pale inaitwa Lost Love ambayo hivi sasa inaendelea. Ni bonge moja la tamthilia. Nataka nikwambie utaenjoy kama basi utakaa karibu na channel hiyo. Kuna utamu ndani yake, kuna mambo mazuri ndani yake. Kuna chuma kikali nimekiposti kule, nenda katazame Lost Love. Andika tu Michael Lukindo Mr. Informer na utaipata hiyo channel, iko kwenye YouTube tayari. Basi nikushukuru sana kwa time yako, na nataka nikuambie Stolen Love ni moja kati ya tamthilia ambazo visa vyake ni vya kusisimua sana. Mimi tayari nimeshaangalia episode karibu zote, kwa hiyo naelewa moto wake na ninavyosema ni kali, ni kali kweli kweli. Wakati huu nitakapokuwa nikiendelea na hii, nitaendelea pia kukutafutia chuma kitakachofuata baada ya hii kuisha, angalau upate sinema inayofuata. Na nafikiri hiyo ni utamaduni wangu. Wakati mwingine ninapokuwa nimechoka, basi natumia muda huo kutazama tamthilia zingine na kuona ni tamthilia gani nzuri ambazo naweza nikakuletea. Basi nikuletee pia ujumbe kutoka studio. Jamani, nina channel nyingine mpya ambayo hii ni channel ya YouTube inaitwa Mr. Lukindo. Naomba ingia katika YouTube channel, halafu subscribe hiyo channel inaitwa Mr. Lukindo. Ukiandika hivyo utaipata. Naomba subscribe tafadhali. Vile vile unaweza kuipata link ya channel hiyo katika sehemu ya comment hapo chini. Nenda tu kwenye sehemu ya comment utapata link ya channel yangu hiyo ya YouTube, na basi mambo yatakuwa rahisi sana mtazamaji. Bila shaka nimetangaza ujumbe huu mara kwa mara na nina imani kwamba inaeleweka. Asante sana kwa wakati wako mtazamaji. Burudani lazima iendelee. Haya, kama umeenjoy niambie wewe unaitwa nani? Unapatikana wapi kwani? Haya, niambie katika sehemu ya comment umekionaje chuma hiki? Vipi, tuendelee ama tusiendelee? Nitafurahi sana nikipata majibu yako. Kama basi utakuwa umenijibu, andika sehemu ya comment hapo. Bila shaka mtazamaji, kila kitu kiko sawa kabisa. Mimi niko tayari Ninayo imani kuwa nawe uko tayari kuipata episode inayofuata. Basi tukutane katika episode inayofuata. Hiyo sasa itakuwa ni episode ya 8. Asante sana kwa muda wako. Michael Lukindo Mr. Informer, na kuaga hapa, tukutane baada ya muda mfupi.